Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya Frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
E bwana, inawezekana Pacome ni story nyingine, inawezekana Pacome ni dunia nyingine. Ni vile tu ambavyo tunamchukulia poa, lakini waliomshuhudia na kumuona Pacome ni dude kubwa zaidi. Ifikia muda Pacome Zouzoua anafananishwa na Abraham Morris. Are you serious? Ni kweli? Basi hiki ndicho ambacho mashuhuda washuhuda ambao walihusika katika mchezo wa Young Africans dhidi ya FAR Rabat, wao wamekuwa na ya kusema. Wamezungumza ukweli kutoka ndani ya mioyo yao kwamba they understand clear about Pacome Zouzoua. Unataka kujua ni nini? Tumefanya mahojiano na mabeki wawili wa klabu ya soka ya FAR Rabat na wao wazungumzie ugumu wa mechi, lakini pia mchezaji gani ambaye kwa wamekuwa mgumu kweli kweli. Inawezekana kama sio huyo, inawezekana mechi yao ingekuwa rahisi, lakini huyo ndio ameifanya mechi ikawa ngumu kweli kweli. Kumbukwe tu kwamba Young Africans na FAR Rabat wako kundi moja, kundi ambalo ni kundi B, kundi la kifo. Hata CAF wamesema all eyes to the kundi B in CAF Champions League. Yes, tukija kuangalia kwamba Young Africans wao walikuwa na mechi ambayo ilikuwa ni lazima kushinda, lakini FAR Rabat pia ilikuwa ni mechi yao lazima kushinda, ingawa ilikuwa sio sana kutokana na walikuwa wageni. So ilikuwa ni battle la moja kwa moja kutoka kwa Pedro Goncalves, kocha mkuu wa klabu ya soka Young Africans, dhidi ya Alexander Santos, kocha wa klabu ya AS FAR Rabat kutoka huko Morocco. Ni miamba wawili ambao wanatofautiana hata itikadi. Young Africans kutoka Tanzania, falme za East Africa, lakini Alexandro Santos au AS FAR Rabat kutoka falme za Kiarabu kule Morocco. Sasa moja kwa moja palikuwa na mabeki wa nne ambao walitumika katika kikosi cha FAR Rabat. Yaani nikwambie tu kiufupi kwamba FAR Rabat walitumia mfumo wa 4-2-3-1 kwa maana ya viungo wanne, mabeki wanne, viungo wa chini wawili ambao na viungo watatu wa juu na striker mmoja, ambapo wale beki wanne alikuwepo Kaneiro, alikuwepo Abdulhamid, alikuwepo Laudin, alikuwepo Bach, alikuwepo Hamrimat Delag. Hawa ni viungo wa juu wa chini wawili, hold midfielder, lakini juu sasa alikuwepo Hamdan, alikuwepo Aukhane pamoja na Slim Mohamed Slim, aliwahi kucheza katika klabu ya soka ya National Ahli msimu ulioisha, misimu mitatu nyuma pia amecheza, lakini striker alikuwa El Fakhri kabla ya kuingia kwa Mahmoud Kaba. Basi hii ilikuwa formation ya 4-2-3-1 ambapo Young Africans wao walitumia mfumo wa 4-4-2 kwa maana ya mabeki wanne, viungo wanne na striker wawili ambao walikuwa forward ya Israel Patrick Mwenda, Job Ahmad, Ibra Abdullah Baka, Mohamed Hussein, Celestine Ecua, Abuya, Mudathir Yahaya na Pacome Peodoh Zouzoua. Dube na Nzengeli ndio walikuwa double striker. Sasa katika shughuli ambayo ilifanyika ilikuwa ngumu kweli kweli, ni hapa ambapo Young Africans walibadili mchezo kuwa fursa, ambapo mara nyingi sana press resistance alitumika kama Pacome Peodoh Zouzoua ambaye muda wote alikuwa katika eneo la kushambulia na alishambulia kwa wakati sahihi na alifikisha mpira katika eneo sahihi. Mpira ulikuwa ukichezwa kwa Israel Patrick Mwenda moja kwa moja, pasi ya kwanza lazima iende pembeni kule ambako alikuwepo Celestine Ecua, ambako sasa Celestine Ecua kwa namna yoyote ile lazima akacheze na Kameiro. Yani Kameiro ndio ambaye alipata tabu kidogo kucheza na Celestine Ecua, huku upande wa kushoto Mohamed Hussein kila pasi ya kwanza ilikuwa inaenda kwa Pacome Zouzoua. Sasa Bach yeye alikuwa na machache ya kuzungumza. Anas Bach ndiye ambaye alikabana na Pacome Zouzoua. Balaa ambalo alikutana nalo ni kwamba Pacome Zouzoua ana feint, anakuja straight, ana feint, anamiliki mpira kwa namna tofauti tofauti. Mbaya zaidi, Pacome hakuchoka, alitaka kuvuruga mpaka mfumo mzima wa beki, yani akianzia kwa Anas Bach anakuja paka kwa Laudin, anatoka kwa Maron Laudin, baadaye tena anaingia ndani ndani, anavuruga mpaka eneo la kiungo ambao walikuwepo viungo akina Mohamed Rabi Hamlat. Akitoka hapo anakuja mpaka eneo ambao walikuwepo akina Azine Dilang, kote huko alikuwa anacheza. Sasa kitu ambacho kikawafanya Belouizdad, Mahmoud Mahmadan ambaye ni winga ya kushoto na Mohamed Slim naye awe anakuja, Leda Slim awe anakuja kusaidia eneo la kiungo. Kwa hiyo wanapungua, inabaki shape ya 4-4 4-4, yani shape yao inapungua, inakuwa ni 4-4-2, maana yake Hamdan na Aukane wanakuwa juu, umeona? Kwa yani formation ilivurugika. Sasa anakwambia kwamba hakuna kitu kigumu zaidi ambacho kinasumbua kama kuwa na mchezaji ambaye anaweza kumudu wachezaji hata wanne. Ina maana anawapunguzia majukumu, yani ina maana anapunguzia majukumu timu yake, watu wanafanya kitu ambacho ni rahisi. Ukiangalia game fitness ya Young Africans, almost wachezaji wote walikuwa wapo vizuri, yani timu yote ya Young Africans ilikuwa ipo vizuri. Sasa timu inakuja kuonesha match fitness katika mwongozo wote, yani timu inacheza mchezo ambao unakuwa ni mgumu, mchezo ambao unakuwa ni bora zaidi, mchezo ambao unakuwa na kiwango. Sasa ukija kuangalia Israel Patrick Mwenda alikuwa ana pull, anasogea mbele, ambapo akisogea mbele inawalazimu pia FAR Rabat kurudi wote nyuma, kwa sababu tayari akisogea mbele wanakuwa juu watu wawili, anakuwepo Celestin Ecua, anakuwepo Israel Patrick Mwenda. Kwa hiyo mzigo mzito unabaki kwa Kamero. Yes, kwa hiyo toka Nairo ndiye ambaye alikuwa anapata mzigo sababu anakuwepo wawili. Kwa kama ni hivyo, lazima Hamdan arudi nyuma. Akirudi nyuma tayari ametengeneza shape gani? Shape ya 4-3-3. Shape ya 4-3-3 maana kwamba timu imekubali kuja kukaba. Sasa kama timu inakubali kuja kukaba, changamoto nyingine ambayo inakuja kuwakumba sasa hawa watu, Hamdan akija kukaba tayari 4-3-3, ndo hapo utamuona sasa Duke Ogabuya. Duke Ogabuya naye anakuja kuongeza huku namba. Ina maana akija kuongeza namba ile 3 inaondoka, lazima kuna mtu atashuka au kani anakuja tena kuongeza na kwa 4 inakuwa 4-4-2, ambayo sasa hapo bado Mudathir haya basi hajaja kufanya kazi yake, bado Pacome Zouzoua. Kiufupi, kazi ilikuwa ngumu na nzito kwelikweli kuliko ambavyo watu wanafikiria, kwa sababu hawa jamaa walikamia mechi na walicheza kwenye ufundi ambao ulikuwa unatakiwa. Young Africans katika hili kundi ni kundi ambalo walichukuliwa, inawezekana ndio timu ambayo watu walikuwa wanachukulia poa, pengine inaweza isitoke na point. Ndio timu ambayo ilikuwa inaonekana inawezekana isitoke na, yani itoke katika nafasi ya mwisho, lakini mpaka sasa mechi moja moja ambazo zimecheza katika kundi B la ligi ya mabingwa barani Afrika, Ahly ana pointi 3, goli 3 ambazo alishinda mtaji baada ya kumchakaza JS Kabylie, ambayo Jesse alipigwa goli 4-1. Lakini Young Africans ndio anayefuatia, mechi moja ameshinda goli moja lakini pointi 3. FAR Rabat ana 0, -1. Jess ndo wa mwisho kwa sababu aliruhusu goli 3. Sasa unakuja kugundua kwamba tayari utofauti umeanza kuonekana kwa sababu Yanga ataenda na zile slogan yake ya kila mtu ashinde mechi za nyumbani. Na hapo ukija kuangalia kabisa data zinavyomuonesha Young Africans table position, Yanga alicheza kwenye kiwango bora sana. Yanga alicheza katika kiwango bora sana. Yanga katika ligi ya Premier NBC ni watatu, lakini Botola Pro, yani ligi ya huko Morocco, hawa ni wa pili hawa FAR Rabat. Lakini Yanga ameshinda mechi 3 tu, lakini FAR ameshinda mechi 5. Draw ni 3 kwa FAR, Yanga 1. Kupoteza kuna aliyopoteza. Kwa hiyo kuja kuangalia ni timu bingwa ambazo zilikuwa zimekutana. Timu bingwa ambazo zilikuwa zimekutana head to head, Yanga na FAR hawajawahi kukutana.
Tukija tukazungumzia head to head, hajawahi kukutana, lakini moto ulifahamika siku ile ile, yani ina maana ndo ilikuwa mechi yao ya kwanza. Kwa hiyo kama ni account ya mahesabu, wataanza kuhesabiana wao kwa wao, mechi ambazo walipoteza, mechi ambazo waliruhusu, mechi ambazo hawakuruhusu. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba unaweza ukamtaja Pacome kama mkombozi wa Young Africans kwa kazi ambayo aliifanya, ubora mkubwa sana, kiwango chake kikuwa ni kikubwa, performance yake ilikuwa unexpected. Ni kwamba alifanya jambo ambalo kuna vitu ambavyo ukiviangalia kwa macho ya kawaida huwezi ukaamini kama vinafanyika, lakini niseme tu kwamba kuwa bora sio lazima ukacheze Ulaya, kwa sababu ukisema kila mtu bora akacheze Ulaya, basi patakuwa hakuna ligi inayotambulisha, yani hakuna ligi, hauna utambulisho wa ligi sasa, kwa sababu kila ligi na watu wao bora na kila mtu ana zoni zake za kutamba. Ndio maana watu hata Ulaya hawaji kucheza Tanzania. Umeona? Hata wao hawaji kucheza Tanzania kwa sababu wanaamini sio kwamba watakuja eti kwamba kiwango kita, hapana. Wapo watu wengi washatoka Ulaya akaja kucheza Bongo, walifeli. Kwa nini walifeli? Kwa sababu ni kila mmoja ana zoni yake. Kwa hiyo ukanda wa Ulaya ni ndoto ya kila mchezaji mkubwa. Kila mchezaji mkubwa ana ndoto ya kucheza Ulaya. Lakini jambo ambalo tunalitazamia zaidi ni kwamba je, unakwenda kucheza Ulaya kwa manufaa gani? Kwa sababu Ulaya kule pia wapo watu wake, watu ambao tayari ni nyota. Je, una uhakika kwamba Ulaya utakuwa unaweza ukamudu chochote au ukacheza kwenye formation au ubora ule? Hapana, kwa sababu lazima uadapt mazingira. Lakini kwa sasa tuseme tu Pacome Zouzoua ameshindikana, na ni moja kati ya wachezaji ambao ni wagumu zaidi kutokea, na ni mchezaji ambaye ana kiwango bora zaidi. Pengine watu watakuwa wanapinga kusema kwamba Pacome anajua kwa sababu ya ule upinzani, ila Pacome ni sanaa halisi ya mpira. Anafanya kazi ngumu sana ambazo sidhani zinatakiwa kufanywa na watu watatu ndani ya uwanja. Anaifanya kazi peke yake na hatimaye timu inapata matokeo. Watu wananiuliza, je, inawezekana Pacome akaendelea kubaki katika msimu unaofuata? Nikajibu kwamba inawezekana yeye akabaki, lakini shida ni kwamba je, swali ni kwamba je, Yanga watakuwa wanamhitaji au mahitaji ya Yanga yanasemaje? Au Yanga wana ndoto gani? Kama Yanga wana ndoto za kufika mbali zaidi, basi miguu ya Pacome inatakiwa iwe katika ardhi ya Tanzania. Lakini kama Yanga hawatakuwa bora kwenye mawazo kama hayo, basi watahitaji mambo mengine kuweza kufanyika, kwa sababu mpaka sasa ukija kuangalia Pacome Zouzoua ndiye ambaye anaibeba Yanga kwa namna yoyote ile, kila kitu anakifanya, kila kitu anakisafisha. Kwa hiyo usiseme kwamba kuna Max Nzengeli, usiseme kuna Mudathiri haya basi, hapana. Ingawa Mudathiri, goli ambalo alifunga dhidi ya Prince, alimpa pasi Prince Dube, assist alimuelekeza akamwambia anapiga kule, sogea juu kidogo tu. Yani ilikuwa ni pasi maelekezo, the journey of instruction, yani alimguide akamwambia kule ndiko ambako nipo, ndipo nitakapopiga kule. Kwa hiyo huo ni ubora wa hali ya juu mno. Mimi nadhani kama kuna vitu ambavyo vinawasumbua wazungu mpaka hivi sasa au vinawasumbua hawa Morocco, basi ni kile ambacho yupo nacho Pacome. Pacome ni press resistance mbaya sana. Nadhani anasumbua zaidi na watapata tabu sana kumfahamu. Mechi inayofuata ni Yanga na JS Kabylie. Yes, Yanga ana hesabu chache tu, sio mpaka ashinde vitu vikubwa. Anaweza akapiga draw, akatafuta sare ili awe na pointi 4, ambapo kwa namna yote yule National Ahly akienda kule kwa AS FAR anatafuta sare na yeye 4-4, anapata hata moja anakuwa na alama 4, ambapo Young Africans akipata moja anakuwa na 4. Watashuana hivyo hivyo taratibu, ambapo baada ya hapo inabaki bado michezo mingapi? Michezo minne. Inabaki bado michezo minne, ambao michezo minne, mchezo mwingine Young Africans ataenda kule National Ahly. Kule ni probably kwa sababu National Ahly wamejiimarisha sana, kwa hiyo inaweza ikawa ni probability kushinda au kushindwa. Kwa hiyo kule tuseme ataangusha 3, tayari atakuwa ameachwa gap la point ngapi? Ataachwa gap la point 3 kutoka kule. Sasa akiacha gap la point 3, michezo itabaki Mitatu mitatu. Sasa michezo mitatu mitatu, mchezo wa mwisho atakuja kumalizana na Jess hapa nyumbani. Atakuja kumalizana na Jess hapa nyumbani, ambapo kwa Jess atachukua 3 ambazo atakuwa na 7, ataenda kumaliza kwa FAR sare. Umeona? Naenda kwa FAR kumaliza sare huku naye National Ahly atakuja nyumbani atachukua sare, kwa hiyo itakuwa pointi 9 tayari. Young Africans anafuzu, inaondoka hatua robo finali. Msimu huu hakuna maswali mengi, hakuna mambo mengi, ni mapambano tu, fighting za hapa na pale, na tuseme tu kwamba mguu ambao Young Africans ameanza nao ndio mguu ambao alitakiwa aende nao hivyo hivyo, kwa sababu ni mguu ambao uko bora sana, mguu ambao unaonekana uko systematic kwa matumizi ya namna yote. Kwa hiyo Young Africans alichokifanya ile better like better, yani ni kizuri zaidi ya uzuri, kinafaa kuigwa, kinafaa kutumika katika mambo yote, kinafaa kutekelezwa katika mpango kazi wa wote wa timu. Timu imefanya vizuri in general kwamba Djigui Diarra amefanya vizuri, lakini pia amefanya vizuri Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye uzoefu mkubwa sana. Kuna wakati timu itaka kupagawa, Mohamed Hussein akawaita akawaelekeza vizuri, lakini pia Israel Patrick Mwenda amefanya vizuri, Ibrahim Abdullah Bacca Job alifanya vizuri, Duke Oga Abuya General alifanya vizuri, Mudathir Yahya Abbas alifanya vizuri, Max Nzengeli alifanya vizuri, Pacome Peodoh ndio story sana, alifanya vizuri, lakini pia Prince Dube Mpumelelo.